Hapo nyewe mnajua haya maji yanaongezeka.
Hii mvua imenyesha kwa muda mchache, maji yameshajaa. Je, ingenyesha kwa muda mrefu, ile gari litako liondoke na yule raia bado wamekaa mle ndani. Hii daraja lishapoteza raia maisha ya watu wengi sana.
Hii hali sio mara ya kwanza, ni hali ambayo huwa inajitokeza mara kwa mara, kwa sababu sasa ukiangalia kama hili daraja ni kero sana, na ni daraja ambalo liko chini sana, lakini kama serikali inaweza ikafanya utaratibu na kuweza kulijenga likawa daraja la juu, inaweza ikawa ni vizuri zaidi, kwa sababu kuna madaraja hapo ukiangalia, mfano hilo daraja ambalo liko hapo nyuma ni daraja ambalo liko juu, kwa hiyo mvua hata kama zikinyesha maji hayawezi kupita juu, lakini hili daraja liko chini sana.
Bali hali iliyopo hapa sio hali nzuri. Serikali tunaomba mtusaidie. Ukiangalia hali kama hii ni hali mbaya, mali za watu zimeondoka, unaona vitu kadhalika vimeenda katika miundombinu hii. Serikali itakuwa iangalie barabara kama hizi.
Dogo mwamvuli huo.
Mimi kama mwananchi natoa maoni kama hivyo, serikali tusaidie, tutengenezee barabara vizuri.
Hali kama hii, wizara ziko ngapi? Wizara ya ujenzi, kila kitu na uchukuzi. Hali kama hii je, inaendeleaje?
Umekaa hapa kwa muda gani labda?
Miaka karibu 8.
Hali imekuwaje katika eneo?
Hii hali sio nzuri sana, sio usalama kabisa. Na wakati watu budget inapangwa na pangwa na pangwa na pangika, sina napanga hiyo budget. Na pesa zizidi kuliwa. Jinsi lipo, wizara chukua pesa na tuone kitu.
Sasa hivi gari za kubeba abiria hazitembei, za kutoka Igoma kuja Buhongwa zimeganda huko Buzuruga. Haya, za kutoka airport kwenda Igoma zimesimama huko Misheni. Kwa hali hii bado kabisa jiji la Mwanza halijawa vizuri kwa mabarabara na madaraja yake.